Halo, leo tuangazie katika ngazi ya pili ya mahaba. Sasa katika ngazi hii ninapenda uwe attention, uelewe kabisa ngazi hii inazungumzia nini. Tunasema tuna ngazi tano katika kumnasa yule tunayeishi naye, katika kuonyesha upendo na kujua upendo namna unavyopokewa na wengine. So ngazi ya pili ni acts of service. Je, ulishawahi kutoa huduma gani kwa unayempenda bila yeye kuuliza? Mfano, mpenzi wako ana mtihani kesho, ulishawahi kumsaidia nini? Ulishawahi kumpa tu pesa, kumfanyia act of service, kufanya jambo juu yake. Mfano, anapika, unaweza ukaandaa chochote, unaweza ukawasha moto, unaweza. Hii ni act of service, wanapenda sana. Mfano, mpenzi wako kuna jambo analifanya, anaenda mfano kwenye shughuli za kila siku. Je, umeshawahi kumpeleka kazini? Umeshawahi kumshika mkono kwenye jambo fulani? So they want service. Wana hii kwenye act of service kuna vingi sana unaweza ukafanya yule umpendaye ukamnasa sana sana sana. Sasa katika ngazi hii ya pili ya act of service, kumbuka tulizungumzia words of affirmation. Kama ukuangalia words of affirmation video, tafuta hapo. Sasa kwenye ngazi hii ya pili ya acts of service ni chochote kile ambacho mpenzi wako anatarajia kukifanya au huwa anakifanya. Unaweka mkono wako unamsupport kitu chochote kile, lakini sio kumfinance, sio kumlipia pesa, wewe kutenda kwa mikono yako. Sasa hii inahamasisha sana mpenzi wako kuendelea kukufikiria, kuendelea kukupenda. Sasa hii ni kwa sababu ni lugha ya love. Inaweza kawa yeye lugha yake ya love ni kumsaidia. Unaweza ukawa umesafiri, kuna kitu ukaona ukakiona yeye huwa anapenda sana kukifanya, ukafanya kwa niaba yake. Mfano, anapenda kufanya biashara fulani, ukamwanzishia, ukafanya kwa ajili yake, utapendwa sana man. Hala.